Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Mahakama Kuu imeagiza jopo la kuwateua makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuanza upya mara moja shughuli ya kujaza nafasi za makamishna ili kuepukana na msukosuko wa kikatiba. Jaji Thande Mugure ameshikilia kwamba ijapokuwa utengenezaji upya wa IEBC ni mchakato wa kisiasa, mzozo kati ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga haustahili kufanya taifa kukiuka katiba na kuwanyima baadhi ya Wakenya haki yao ya kuwakilishwa bungeni. Na kama anavyoripoti ripota wetu mwandamizi wa masuala ya siasa Chris Thairu, sheria inahitaji IEBC kufanya uchaguzi mdogo ndani ya siku 90 baada ya kiti hicho kuwa wazi, ikizingatiwa kwamba kuna maeneo kadhaa bila wakilishi inavyohitajika.
Kwa takriban mwaka sasa, jopo la kuwateua makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ililazimika kusitisha shughuli zake ili kutoa nafasi ya mazungumzo kati ya Kenya Kwanza na Azimio. Hii ni baada ya Azimio kudai kuwa wanachama wa jopo hilo ulipendelea upande wa serikali sana, na sasa shughuli hiyo inastahili kuendelea baada ya Mahakama Kuu kuagiza shughuli hiyo ianze mara moja. Kulingana na Jaji Thande Mugure, kutokuwa na makamishna wa IEBC kumeendelea kuwanyima wakazi wa eneo bunge la Banisa haki yao ya kikatiba ya kuwakilishwa bungeni baada ya kumpoteza mbunge wao Kulo Maalim mwezi Aprili mwaka jana. Sheria inaitaka tume kufanya uchaguzi mdogo ndani ya siku 90 baada ya kiti hicho kuwa wazi. Wakati huo huo, alisema mwisho wa mchakato wa kukagua mipaka upya ni Aprili mwaka huu kikatiba, na hakuna dalili za IEBC kuwa na makamishna wa IEBC hivi karibuni. Kiongozi wa Azimio Raila Odinga alipinga jopo hilo akisema kwamba liliegemea upande wa Rais William Ruto.
The Kenya Kwanza regime is hell-bent on proceeding to unilaterally and single-handedly reconstitute the Independent Electoral and Boundaries Commission. This comes against the backdrop of the earlier illegal forcing out of four commissioners who disagreed with Mr. Wafula Chebukati over the presidential election results. A biased and partisan IEBC is being put in place.
Tayari chama cha mawakili nchini LSK kilikuwa kimetoa tahadhari kuwa huenda Kenya ikakumbwa na msukosuko wa kikatiba.
We are playing a case or tempting God in a very, very dangerous way, because were anything to happen that would require an election to be conducted, then we would find ourselves in very, very difficult circumstances.
Kabla ya kusimamisha kazi yao, mwenyekiti wa jopo la uteuzi wa makamishna Nelson Makanda alikuwa ameeleza kuwa walikuwa wamepokea maombi 925 ya nafasi ya makamishna. IEBC iliwachwa bila makamishna baada ya mwenyekiti Wafula Chebukati, Boya Molu na Profesa Abdi Guliye wote kustaafu. Makamishna wengine Juliana Cherera, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi walijiuzulu baada ya Rais William Ruto kuteua jopo ili kuchunguza mwenendo wao katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2022. Ni kamishna Irene Masit aliyehiari kufika mbele ya jopo hilo, ila likapendekeza kwa rais kutimuliwa kama kamishna. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Kinara wa upinzani Raila Odinga amemtaka Rais William Ruto kuwasikiza Wakenya na kuondoa au kubadilisha baadhi